Sasa miongoni pia mwa vitu ambavyo leo vimedhihirisha lakini pia watu wengi kufahamu kwa nini Diamond ameonyesha kuikubali sana Yanga kwa kipindi hiki. Diamond amezungumza katika stage vile ambavyo imempelekea mpaka yeye kuhamia Yanga, kwamba Manara ni mtu ambaye alimshawishi kuhamia Yanga, lakini pia Diamond amezungumza na kusema kwamba watu wengi sasa hivi wako Yanga.
Akasema nikiangalia naona sioni future, naona hii timu hii hamna kitu. Kwanza wanalomba wamemfanyia fitina. Alafu nikasema huyu ndugu yangu ukimfitina mimi umenifitini. Alafu sijakuwa tu mimi tu. Yaani master na macelebrity kibao wameondoka wote wako Yanga. Kweli sio kweli? Kila mtu kimwangalia sasa hivi mwananchi. Niko na ndugu yangu Fumbwe na Onesmo wanaona aibu, lakini wananchi wa kichini chini nao.
Oh yeah, hiyo ni sauti ya kwake Diamond Platnumz, lakini pia shangwe la watu wengi likisikika hapo. Na hayo maneno aliyazungumza baada ya kuwa amevalishwa jezi ya Yanga. Wakati huo utakumbuka kwamba Diamond alikuwa ni shabiki kindakindaki wa klabu ya Simba, lakini pia kuna baadhi ya nyimbo ambazo aliwahi kuimba kwa ajili ya Simba. Sasa hii inatupa picha kwamba Diamond tayari ni mwana Yanga, mtoto wa Jangwani, na jezi hiyo amevalishwa na rais wa timu ya Yanga. Sasa swala hili la Diamond kuhamia timu ya Yanga lakini pia kuvaa jezi pale katika stage hadharani kabisa, hii ikoje kwa watu kama nyinyi ambao mnafuatilia mpira sana, lakini pia ukiwa kama mchambuzi wa michezo unazungumziaje hili swala?
Bana, by the way, kwenye swala la ushabiki, unajua ushabiki kila mtu anakuwaga ana imani zake katika ushabiki. Kuna watu ambao binafsi mapenzi yao katika mpira huwa ni mapenzi ambayo yako wazi sana, yani kiasi na ambacho kwamba hana uwezo hata wa kudiriki kujaribu kuhamia timu nyingine wala kuvaa mavazi ya timu nyingine. Nazungumzia jezi, yani kwa mfano mtu ni shabiki wa Simba, yani kuna mapenzi yanayokuwa yamepitiliza kiasi na ambacho hawezi hata kuvaa nguo labda pengine ya kijani ama ya njano kutokana tu na yale mahaba aliyokuwa nayo kwa timu yake. Lakini kwa Diamond Platnumz kwenda kuperform katika shughuli ya Dar es Salaam Young African, kuna wakati unaweza ukasema kwamba Diamond Platnumz hatuwezi kumlaumu labda kwamba amefanya kitu ambacho sicho. Hapana, ni kutokana na yeye mwenyewe kile anachokiamini. Labda wakati mwingine yeye hajapendezwa na vitendo vya klabu ya Simba ambavyo endelea kufanya na performance yake pia ya klabu ya Simba ipo chini kwa takriban misimu miwili sasa hivi. Kwa hiyo Diamond Platnumz yeye kaona kwamba labda pengine sio sahihi kwa yeye kuendelea kuwa shabiki wa klabu ya soka ya Simba, hivyo ikambidi kujiunga na klabu ya soka ya Dar es Salaam Young African. Unajua kuna watu hawapendi maumivu, kuna watu wanaipenda furaha muda wote, lakini kwenye upande mwingine ama kwenye mtizamo mwingine, Diamond Platnumz ni mfanyabiashara. Unajua kazi ya muziki iko sawa sawa kabisa na biashara nyingine, kama unapokuta mtu anauza labda magari, mtu labda ni dalali wa viwanja. Kwa hiyo Diamond Platnumz atafanya kazi na mtu kwa mahaba, lakini ikiwa anapata kitu chochote, huenda hata Diamond Platnumz kuna wakati wapo watu ambao wanasema labda pengine si shabiki kabisa hata wa mpira wa miguu, labda vyote unavyoviona vinafanyika kwa Diamond Platnumz pengine ni kwa sababu tu ya yeye kuwa mfanyabiashara. Tukumbuke misimu kadhaa iliyopita alishawahi kuperform katika moja za sherehe za klabu ya soka ya Simba, lakini pia alishawahi kutunga wimbo kuihusu klabu ya soka ya Simba, lakini kiliwashangaza sana watu wengi baada ya Diamond Platnumz kusema yeye ni shabiki wa klabu ya soka ya Dar es Salaam Young African, ile hali huko nyuma alishawahi kuonekana akihudumu katika klabu ya soka ya Simba kama shabiki, lakini pia alishawahi kuwa balozi wa klabu ya soka ya Simba. Ikumbukwe tu hiyo misimu kadhaa nyuma, tajiri ama tuseme mtu ambaye amenunua hisa za klabu ya soka ya Simba, namzungumzia Mohamed Dewji, alishawahi kumpa ubalozi wa klabu ya soka ya Simba yeye pamoja na aliyekuwa mtangazaji wa kituo cha habari cha idhaa ya Kiswahili ya BBC, namzungumzia Salim Kikeke. Sasa ni mambo ya kushtukiza, ni mambo ya kushtukiza, lakini all in all kila mtu anafanya kitu ambacho moyo wake unafurahia.
No, kwa upande wangu mi bwana, mi sina timu bana. Kikubwa tu usiache kuifuatilia Bongo Digital TV, lakini pia mimi nitahakikisha na kujuza kila ambacho kitatokea tena kwa wakati kabisa. Kikubwa ni wewe kusubscribe na kugusa alama ya kikengele ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zote.